Kweli bwana, maisha nimeyachoka kiukweli. Kwamba tukae pembeni tujibazebaze tujifiche fiche, mimi sitaki maisha haya. Alafu kwamba mimi kupata mpaka nje pale kwenu pale ninyate, nitume mtu aje akuite. Mimi sipendi maisha haya. Kama inawezekana wewe niambie tu bwana.
Hamna bwana, sio hivyo. Si unajua mimi kakaangu anavyo ni barabara. Yaani kwa hiyo mpaka natoka najiiba. Sio kwamba ninakuwa busy, hapana, ni kaka.
Shorani, wewe una maisha yako na yeye pia na maisha yake kakako. Huu ni muda wa kupanga kwamba muda huu ni wa maisha yako, muda huu wa jambo lako. Hatakiwi kuingilia maisha yako wewe, kwa sababu gani anaingia maisha yako?
Hivyo wewe kunidanganya mimi? Nakuuliza wewe kunidanganya mimi? Hivi kwa nini wewe muongo sana wewe? Nakuuliza wewe kwa nini wewe muongo? Kwa nini unanidanganya lakini? Wewe si ulisema yule mwanamke ni wa kwako? Nakuuliza wewe hapo. Wewe si ulisema yule mwanamke ni wa kwako?
Umemaliza?
Sio nimemaliza.
Hivi
Wewe si ulisema yule mwanamke ni wa kwako? Sio TAWILE. Kwa nini ulinidanganya?
Mlekwa, hivi nikwambie mara ngapi? Au labda niseme nini ili uniamini? Halafu unafikia mpaka hatua ya kunipiga vibao. Mlekwa, umenikosea sana. Kwa hiyo kwa mimi sasa na wewe tuaminiane, si ndio? Na kipi nikwambie kwamba yule sio mpenzi wa TAWILE? Si nimekwambia yule ni mpenzi wangu, kwani hutaki kuamini?
Wewe muongo. Wewe ni muongo. Kwa nini unaendelea kubeba vitu ambavyo havina maana katika kifua chako? Kwa nini?
Hivi Mlekwa, hivi wewe umekuwa mwanamke wa aina gani? Yeah. Na kwa nini hutaki kuniamini kwamba yule Shaurani sio mpenzi wa TAWILE, yule ni mpenzi wangu?
Wewe muongo. Mimi najua kabisa yule sio mwanamke wako, ni mwanamke wa TAWILE. Wewe ni muongo, unadanganya. Kwa nini lakini?
Nikuachie na kakako simu kanyi mtulie. Afu mimi pia nikae tu pembeni. Unasemaje hapo?
Unamaanisha nini? Mbona unaongea hivyo? Nitajitahidi bwana, nitajitahidi, nitakuwa na nani, endelea kutoroka hivyo hivyo.
Kwa nini ni mtu mdogo? Inabidi muda huu wewe kukaa chini kuangalia maisha yako. Hapaswi yeye kuingilia maisha yako hata kidogo. Na pia bwana labda kidogo zamani vile sawa, sababu zamani pia kuna baba kuna mama sawa, kuna ugumu kidogo. Muda huu baba hayupo, mama hayupo. Basi ndio muda wetu si wa kuwa na uhuru. Kama ukija kwangu kwa wakati, nije pale pia nikuchukue pia kwa wakati, nyingi kama naona kama vile imekuwa kuna ugumu ugumu yani.
Hapana, nitajitahidi mpenzi wangu. Alafu nimekumbuka. Ujue wiki hii inayoanza hii, baba anaweza akarudi. Kwa nini sasa usilete barua nyumbani mpenzi wangu, ili tusiwe tunajiibaiba, tuwe free, yani ulete barua.
Muda bado kwanza. Muda barua bado. Wewe vuta subira, vumilia, yani wewe kaa tu kwa uhuru, lakini muda barua bado. Afu mimi maisha yangu mwenyewe pia siyataki, nimeshachoka ujue ya kujibanza. Kwa hiyo muda ukifika mnakuja kwenu kama nitoe nini? Barua usijali. Ila kabla mzee hajarudi sasa. Sawa eh? Basi muda huo bidi uje mara kwa mara nyumbani pale. Pale kuna draft, kuna karata pale, tucheze wote kwa pamoja. Muda huu ndio muda wa kuwa huru. Kabla mzee bado hajaingia hapa nyumbani kwenu.
Hivi Mlekwa, hivi wewe umekuwa mwanamke wa aina gani? Yeah. Na kwa nini hutaki kuniamini kwamba yule Shaurani sio mpenzi wa TAWILE, yule ni mpenzi wangu?
Wewe muongo. Mimi najua kabisa yule sio mwanamke wako, ni mwanamke wa TAWILE. Wewe ni muongo, unadanganya. Kwa nini lakini? Kwa nini unadanganya? Sasa mbona ninasikia taarifa hapa mtaani kwamba yule ni mwanamke wa TAWILE? Kwa nini unaendelea kuweka vitu kwenye kifua chako? Angali sio siri zako. Wewe si uniambie tu mimi ukweli nikubaliane na yote lakini
Na kumbe umesikia. Mimi nimejua labda umewaona. Alafu kwa nini unapenda sana kung'ang'ania vitu vya kusikia?
wanaoyasema watu ni ya kweli. Na kama sio kweli basi hapo kwenye ukweli.
Wewe unanidanganya. Kwani unabeba siri ambazo hazina maana kwako? Nipe basi hayo mambo unayojua wewe kuhusu TAWILE. Nipe na mimi nijue, nikubaliane na yote. Kwa nini unanificha lakini? Au mimi nimekukosea nini?
Ila sawa. Wewe si unasema kwamba Shorani ni mpenzi wa TAWILE. Sasa mimi na wewe leo hapa tutoke mguu wako mguu wangu, twende mpaka kwa TAWILE ili tukaujua ukweli. Lakini tambua kama atakuwa si mpenzi wa TAWILE, mimi na wewe leo urafiki ndo unaishia hapa. Fanya mambo yako, fanya mambo yangu. Nafikiri umenielewa.
Basi kama ndio hivyo yaishe shemeji yangu. Naomba unisamee mimi.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini tambua siku nyingine haya mambo sitaki yajirudie. Mambo ya kuchapana vibao mabarabarani yaishie leo.
Sawa. Sawa, lakini shida mimi leo inaniuma.
Sawa?
Haya, kwaheri.
Haya, wasalimie kwa unapoenda.
Sasa kwa nini unakwepa kwepa? Mimi nataka ulete barua bwana, tuwe na yani tuwe free. Hii mambo ya kujibaiba mimi nimechoka bwana.
Sasa hivi mimi unanisikia unasikia? Sitaki kwanza, muda bado. Nitakuacha hapo ujue. Mimi nitakuacha ujue.
Basi samahani.
Ah, mimi naondoka kama vipi sasa?
Basi. Basi.
Mimi naondoka ujue.
Basi, basi yaishe. Yaishe basi. Wewe mwenyewe utakapoona wakati wako kwako ni sahihi basi sawa.
TAWILE vipi?
Wanakuaje ndugu yangu?
Poa tu kama kawa.
Fresh, karibu.
Poa, shem vipi? Poa. Poa TAWILE.
Naam.
Una maongezi naye kidogo.
Tuongee hapa hapo pembeni.
Hamna, tukaa pembeni.
Ah, kwa naona. Shukrani. Nakuja basi. Basi. Niambie Kwiza. Vipi?
Hivi TAWILE, wewe unanichukuliaje mimi?
Kivipi yani? Ah, yaani kwa nini unanipiga Kwiza?
Unashangaa kukupiga, si ndio? TAWILE, mambo mangapi mimi nimekufanyia? Siri ngapi kwako nimezibeba kwenye kifua changu? Leo hii wewe mimi nakuficha siri na wewe unaenda unatoa huko. Yaani mimi kupiga na mlekwa.
Sasa Kwiza ndo nipige ndugu yangu.
Kwa mwana imeuma kabisa hiyo, si ndio? Na mimi nilipopigwa na mlekwa,
Kwa msija kwa umelipiza. Si ndio?
hey, nimelipiza. Si malipo hapa duniani. Na mimi nimelipiza.
Haya, nini kimetokea sasa?
Mimi sielewi. Nimekutana na mlekwa, ananipiga vibao. Anaambia shemeji, kumbe mimi nimekuamini lakini kumbe wewe sio mwaminifu. Uniambii kwamba Shoran ni mpenzi wa TAWILE, unanificha mimi. Mimi sijaelewa kitu. Mwisho wa siku ndio hivyo nimekutana mimi na wewe, nikamwona mimi nikulishia kwa sababu ya vibao kabla sijasahau. Yaani mimi nakuficha siri afu na wewe unaenda unaambia hao.
Nakuheshimu Kwiza. Umenipiga kibao. Nakuheshimu. Sawa? Lakini kwa hili usijali. Mimi nitafanya kazi.
Sawa.
Kwa umalizika au sio?
Nini?
Unafurahia sasa hivi?
Nafurahi nini?
Mimi nimesikia mtaani hapa kote unaongea kwamba mimi sasa hivi mimi ni wapenzi. Kwa sababu gani sasa hivi?
Sema kwa nani? Nimeongea kwa nani? Lakini hata hivyo kwani kuna ubaya?
Sio ubaya, unakata aje sio ni kwamba wewe unatangaza mimi na sasa ni wapenzi. Mimi sitaki mambo kama hayo. Kwa unabisha au unakataa?
Mimi sijasema, lakini mimi naona hakuna ubaya kwa sababu mimi na wewe ni wapenzi. Shida iko wapi hapo?
Mimi sipendi ujue. Kaja kuza kuniambia hapa. Mtaani kote umeambia kwamba mimi na sasa hivi ni wapenzi. Kwa sababu gani hivyo sana kwa hivyo?
Mimi sijaongea chochote. Lakini pia mimi naona haina shida kwa sababu mimi na wewe ni wapenzi kweli. Lakini mimi sijaongea.
Haina shida sawa. Kwani sio utangaze? Uone kama ni hatari hiyo?
Mimi sijatangaza chochote, lakini kwani kuna ubaya?
Uone sio ni raha? Uone sio ni furaha hiyo? Ah, kwa hiyo ni yako kwamba mimi naitwa wapenzi hivi kwa kwamba kila mtu pia ajue, imadi aje rasmi anipige.
Hebu sikiza, mimi sijaongea chochote.
Shola ndio umeongea. Kama usingeongea yeye angejuaje nini uwe nani? Kwanza angejuaje? Sasa sikiliza. Mimi kwanza leo hii sasa hivi hapa, mimi naye sasa hivi ndio iwe basi. Iwe basi.
Sikiliza, nisikilize Tawile. Sikiliza Tawile, usiseme hivyo bwana. Mimi sijaongea chochote, lakini hakuna ubaya bwana. Kwani si vitu vya kawaida?
Niache.
Ona, Tawile.
Niache.
Mamdogo.
Be mwanangu.
Naona unapika pika.
Napika mwanangu. Mbona umedamshi?
Mamdogo hapa safari tayari.
Ndo unaondoka?
Ndio.
Ah.
Ndio leo naenda kwa Datuni.
Ah, ndo unaondoka. Ah, kijijini. Ah, haya mwanangu.
Sawa.
Ah, subiria kula basi.
Nilivyokuwa na haraka mamdogo.
Unaona kwenda huko kijijini.
Na haraka sana mamdogo. Mimi ndo naondoka hivyo.
Haya. Haya.
Sawa.
Ah, be.
Mamdogo. Aya basi msalimie ba mdogo.
Haya, safari njema mwanangu.
Aya utaniagiza.
Usindikize napika.
Aya haina shida mamdogo.
Haya.
Aya. Bye.
Usisahau kunijulisha.
Aya sawa.
Haya.
Mlekwa. Mlekwa. Njoo, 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 njoo. Njoo. Mlekwa. Hebu niambie leo wewe leo. Wewe na Kwiza leo umeongea leo njiani.
Leo sijaongea naye.
Hujaongea kitu. Mlekwa nakuheshimu najua. Hebu niambie ukweli wako ule. Wewe leo Kwiza umemwambia nini leo njiani?
Mimi sijaongea naye.
Mlekwa nakuheshimu. Niambie Kwiza leo umekutana naye njiani. Umeongea naye nini?
Tatizo sasa hata kama ungelikuwa wewe unasikia kwamba mimi natoka na mwanaume mwingine, na wewe ungefanya kama nilivyofanya mimi leo.
Safi. Lakini Mlekwa, kwa nini umpige Kwiza?
Tatizo nilikuwa na hasira sana ndio maana.
Sasa leo nini?
Tatizo nilikuwa na hasira ndio maana nikashindwa kujizuia. Nilisikia kwamba wewe una mwanamke mwingine.
Umesikia, si ndio? Sio kusikia Mlekwa, natakiwa wewe kama mwenyewe ushuhudie kwa macho yako mawili, ushuhudie hivi kwa macho yako umeona nani Tawile na Sholani labda, ushuhudie kwa macho yako mawili, sio kwa watu. Usijinga huo. Sikia Mlekwa. Mimi kwa rafiki yangu, ndugu yangu wa muda mrefu pia. Na mheshimu, tunaheshimiana. Lake la kwangu, langu la kwake. Sawa. Siwezi kukubali kuona mimi Kwiza anaumia afu niangalie macho hivi, siwezi. Sikia Mlekwa. Kuanzia leo hii mimi na wewe ndo basi. Nakwambia niache wewe, niache bwana.
Usifanye hivyo Tawile.
Na ndo basi. Nini sasa?
Mimi nakupenda, usifanye hivyo.
Unanipenda? Leo ndo mwisho wetu, iwe basi yani, iwe basi leo.
Naomba msamaha.
Niache. Ni hebu acha buga langu.
Tawile, usifanye hivyo.
Niache bwana. Taki, taki.
Tawile, usifanye hivyo.
Niache. Jinga mmoja wewe. Nataka ujinga mimi.